Programu ya CookFund inayofadhiliwa na Muungano wa Ulaya na kutekelezwa na shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya mitaji UNCDF ni programu ya miaka 3 ikilenga mikoa mitano nchini Tanzania ambayo ni Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Dodoma na Mwanza. Emmanuel Muro ni meneja wa mfuko huu wa nishati safi na salama CookFund katika ofisi ya UNCDF Tanzania.
Shirika la Umoja wa Mataifa la mitaji ya maendeleo UNCDF ni moja ya mashirika ya Umoja wa Mataifa ambayo tunafanya kazi na serikali, tunafanya kazi na wabia wengine wa maendeleo kuhakikisha kwamba tunaunganisha nguvu, kuhakikisha kwamba sio swala la kupikia tu, tunafanya na mambo mengine ambayo ni muhimu. Tunahusika na kufanya kazi na serikali za mitaa, Wizara ya Viwanda na mambo mengine muhimu katika nchi hii. Lakini hili la nishati ya kupikia tumelipa uzito mkubwa na tunashirikiana na Umoja wa Ulaya hapa Tanzania kuhakikisha kwamba tunawafikia watu mbalimbali wanaohusika. Kwa mfano, unaweza ukafikiri tatizo la kupikia ni upatikanaji wa nishati, lakini upatikanaji utawezaje kufanywa kama hakuna wasambazaji? Lakini wanaweza akawepo wasambazaji, uwezo wa kununua ukawa changamoto pia. Kwa hiyo katika sisi kuangalia hili tatizo, tunaanza na mambo mawili makubwa: kumwezesha mtumiaji wa mwisho kupata unafuu wa bei, affordability, tunaita affordability. Lakini ya pili ni kwamba nishati ya kupikia kwa Tanzania ni sekta ya binafsi, ni asilimia 100 inaongozwa na sekta binafsi. Na sekta binafsi tunajua upatikanaji wa mitaji ni moja ya changamoto. Teknolojia inaweza ikawepo, sasa hivi kumekuwa na makampuni mengi, lakini upatikanaji wa mitaji unaweza kuwa changamoto, na ukisoma mabenki yapo, lakini pia mikopo ni ghali. Kwa hiyo sisi tunatoa grants kwa ajili ya kuendeleza mitaji ya wafanyabiashara, na tunatoa pia katika ile mitaji tunawapa wafanyabiashara, tunawapa kama masharti ya kupunguza bei kwa mtumiaji wa mwisho.
Katika tukio la kukabidhi mitaji kwa makampuni ambayo tayari yanajishughulisha na uzalishaji na usambazaji wa nishati safi na salama, alihudhuria waziri anayehusika na nishati nchini Tanzania, January Makamba.
Tukio hili linaendana sambamba na linaunga mkono ajenda mpya na kubwa ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yetu ya kuhakikisha kwamba nishati safi na salama inawafikia Watanzania walio wengi. Tunashukuru kwamba Umoja wa Ulaya unaunga mkono ajenda hii na kupitia msaada waliotoa kupitia mfuko huu wa Umoja wa Mataifa wa mitaji ya uwekezaji, sasa tumeanzisha mfuko wa nishati safi na salama ya kupikia. Na madhumuni ya mfuko huu ni mapana, ni kama yale ambayo yameelezwa, ya kuhakikisha kwamba wajasiriamali wanaojishughulisha na nishati safi na salama ya kupikia wanawafikia watu wengi zaidi, ili majawabu ya nishati safi na salama ya kupikia yawafikie Watanzania walio wengi. Sisi kama serikali tunafurahishwa sana na tunaishukuru Umoja wa Ulaya kwa msaada huu. Tunawashukuru wenzetu hawa UNCDF.
Tina Machibya na Ala Beid ni baadhi ya wanufaika wa awamu ya kwanza. Anayeanza kuzungumza ni Tina Machibya.
Kwa Dar es Salaam na Pwani tulibaini kwamba ni miji ambayo ina matumizi makubwa ya nishati ya kupikia kwa njia ya mkaa. Kwa hiyo tukaona kwamba katika kutunza mazingira tufanye biashara hii ya gesi ya kupikia majumbani, ambayo kwa kutumia gesi maana yake tunapunguza ukataji wa miti kwa ajili ya kuchomea mkaa.
Ni mpango mzuri. Azma yetu ni kufanya biashara na lengo kama alivyozungumza waziri wa nishati, ameazimia kwamba tuwafikie watu wengi katika matumizi ya nishati salama na safi na kupunguza ukataji wa miti. Sisi kama kampuni tumeazimia kufanya hivyo. Tumekuja na mpango mkakati madhubuti kabisa wa kuwafikia watu wengi kwa kuleta marketing strategies tofauti tofauti ili kuwafikia watu wengi na kufikia azma ya serikali na azma ya European Union katika matumizi ya nishati safi na salama.
Awamu ya pili ya kuomba ufadhili kutoka katika mfuko huu ilifunguliwa tarehe 6 Aprili mwaka huu wa 2023 na fursa hiyo iko wazi hadi tarehe 30 Septemba mwaka huu 2023.